Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Selemani Jafo amewataka watendaji wa halmashauri mbalimbali nchini na watendaji wa sekta binafsi kuhakikisha wanashirikiana na serikali kupanda miti ya kutosha katika maeneo yao ili kupunguza athari za kimazingira zinazotokana na hewa ya ukaa. Waziri Jafo ametoa kauli hiyo wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam juu ya mikakati ya serikali katika kutekeleza maazimio ya nchi wanachama iliyofikiwa katika mkutano wa 26 wa mazingira huko Glasgow, Scotland, juu ya namna nzuri ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Imekuwa clear kwamba miongoni mwa nchi duniani zinazofanya vizuri katika ajenda ya upandaji wa miti ni Tanzania ikiwa mmojawapo. Tutakuwa na kipindi cha mvua za vuli zinaanza, zitazounganisha na mvua za masika. Niwatake viongozi wote twende tukafanye vizuri katika commitment hii ya upandaji wa miti ambayo iko recorded. Lakini si kupanda miti peke yake, isipokuwa kupanda ni kuotesha na kuisimamia.
Aidha, Waziri Jafo pia amesisitiza matumizi ya gesi majumbani ikiwemo kwenye vyombo vya usafiri hususan mabasi ya mwendo kasi kama sehemu ya kupunguza hewa ya ukaa kwenye mazingira.
Kana kwamba mradi huu katika jiji la Dar es Salaam endapo ukikamilika awamu zote sita, na sasa hivi kama mnavyofahamu wa Tanzania, mradi huu sasa hivi kwa upande ule wa Mbagala unaenda vizuri, na baadaye itakuja katika awamu ya tatu kwenda mpaka Gongo la Mboto. Katika hili niwaombe sasa wenzetu wanaosimamia mradi wa uendao mabasi ya haraka waangalie uwezekano mkubwa wa mabasi yetu, mfano yale ya Mbagala au hata baadaye ya nani, tuyabadilishe, tutumie gesi yetu ya ndani badala ya kutumia diesel, tuwe na mabasi yanayotumia, na ndio ilikuwa ni lengo kubwa la mradi.
Pia ameeleza kuwa miradi ya kimkakati kama reli ya SGR na bwawa la kufua umeme la Nyerere ikiwa ni miongoni mwa maeneo yanayosaidia kuhifadhi mazingira endapo itasimamiwa ipasavyo.